Aya, tuanze na malighafi ya kwanza ni cetyl alcohol, ipo Polar Wax, Polar Wax au E-wax, hizi zote ni moja. Polar Wax, Polar L, Polar Wax au E-wax, E, hiyo ya hivyo E-wax.
L.
Ipo cetyl alcohol, umeshaandika cetyl alcohol tayari.
Cetyl alcohol.
Ipo citric acid. Ipo stearic, hivyo hivyo nilivyotamka stearic acid. Ipo cetrimide,
Is it?
hivyo hivyo cetrimide. Hapo hapo tayari. Hapo ipo parabena. Parabena zipo mbili, ipo methyl parabena, methyl. Hayo ni inaanza L alafu inafuata Y, methyl.
Hivi.
Hii hapa haipo, hii I haipo. Kwa hiyo inaanza L hapa alafu Y mwisho.
Okay.
Hiyo haipo hiyo.
Hivi.
Au Y hapo. Methyl parabena na propyl. Hizo ni malighafi mbili tofauti.
Yeah, okay.
Propyl,
Hivi.
propyl Y. Yeah. E I haipo. Propyl.
Properly.
Yeah, propyl parabena. Hapo kuna DM solution.
Hivyo.
Hivyo hivyo DM solution. Pia kuna RK solution. So nadhani hizo hapo ndo malighafi muhimu sana za kutengenezea. Hii hapa ni cream au lotion ya kawaida. Sawa? Tukisema kwamba tunatengeneza cream au lotion ya kawaida, hizi hapa ndo malighafi ambazo tunatumia.
Tunatumia.
Japo zipo zaidi ya hapo, lakini kwa vile kwamba kusema kwamba tutengeneze kidogo tupate na sisi faida na gharama kidogo iwe ya chini, lazima tuangalie tu baadhi ya malighafi muhimu tutumie.
Yachi.
Na pia hapo kwenye malighafi muhimu kuna baadhi ya vitu vitatoka na vingine vitaongezeka. Hapo chini ongeza glycerin. Kwa hiyo lazima cream yetu iwe na mafuta. Glycerin. Glycerin hiyo unaijua wewe.
Vipi? G
Glycerin.
R
Hivyo hivyo glycerin. Y
B E.
C hapo ni line, grease line. Huwa ni grease line.
Okay.
Glycerin. Pia kuna white oil.
White oil.
White oil. So, cha mwisho kabisa kuna perfume. Sasa kuna baadhi ya vitu vya ziada vinaweza vikaongezeka. Mfano kitu ambacho kinaweza kikaongezeka cha kwanza ni rangi.
Rangi.
Ukihitaji rangi inaongezeka, vitamini E zinaongezeka, kuna na zile zote hizi zote zingine zote utakazotaka kuongeza wewe. Unaweza kuongeza vitamini E, unaweza kuongeza almond oil, unaweza kuongeza nini. Hiyo sasa ni manjonjo ya mtu binafsi. So tukirudi hapo kwenye malighafi muhimu sana sana, hii cetyl alcohol, hii ni malighafi ambayo huwa inatupa mafuta kwenye cream yetu, inaleta hali fulani ya mafuta, kwa sababu hiyo hapo ukiweka tu kwenye maji ya moto au ukichemsha inayeyuka, inakuwa ni unga lakini unayeyuka na kuwa maji. Sawa, eh? Kuna hiyo Polar Wax. Polar Wax kazi yake zaidi ni kuunganisha malighafi zote hizo na maji.
Kuzishikisha. Kwa hiyo hiyo Polawax ni nanili muhimu sana kushikisha maji. Ipo
Kwa hii hata kama unatengeneza kwa kutumia labda kama matunda, kwa maana kama
hapo ndo tunaendelea sasa. Tuende chini, tushuke chini. Kuna citric. Citric hiyo ni wengine wanaita chumvi. Hiyo citric yenyewe kazi yake, kazi kubwa sana ya citric ni kutunza, ni kama vile preservative. Sawa eh? Inafanya hiyo kazi, lakini pia inasaidia sana sana na wenyewe pia kwenye kuleta uzito ule, yani ujazo wa krimu uwepo na ujazo, lakini kazi kubwa zaidi ni hiyo hapo kutunza. Ipo stearic. Stearic hiyo hapo inatupa, sijui niseme kitu gani, niseme mtanuko au mnato. Mnato wa nini? Wa ile cream. Kwa sasa hiyo citric, hiyo stearic sasa. Stearic yenyewe ukija ukichanganya na cetyl alcohol hapo vinakuletea mnato mzuri, kwa sababu cetyl alcohol ni mafuta. Ikija kichangana na hiyo hapo na nili mnato wa nani, inaleta hali fulani hivi ya mnato zaidi. Sawa bwana eh? Kuna tumeishia hapo kwenye stearic acid. Tupo cetrimide. Hii cetrimide ni malighafi muhimu sana, inatumika sehemu tofauti tofauti. Wapo wanaotumia kwenye mafuta ya nywele, wapo wanaotumia kwenye mafuta ya kawaida, wengine wanatia hadi kwenye, yani kwenye vitu vingi sana wanatia hii cetrimide. Kwa sababu yenyewe kwanza inatibu baadhi ya vitu kwenye ngozi, mfano hivi mba mba, utango tango nini. Kwa hiyo ndio maana inafanya kazi sehemu tofauti sana. Hiyo hapo cetrimide. Methyl na propyl parabena. Hizi parabena zipo nyingi, lakini parabena inayotumika kwenye cream ni methyl na propyl parabena. Umeuliza, je, nikitaka kutengeneza sabuni ya matunda nini, mimea, mchele, hii propyl parabena ndio inafanya kazi ya kuwashika wale watu pale wasije wakaharibika.
Mimea.
Mfano umetengeneza cream yako ya labda, mfano umeweka nini, tuseme nini, umeweka labda mayai kwenye cream. Kwa hiyo kivyovyote usipoiwekea kitu cha kutunza itanuka.
Itaharibika.
Kwa ili isinuke au isiharibike, lazima hizo propyl parabena na methyl parabena ziwemo zote mbili ili zimlinde yule pale. Lakini kwa lotion ya kawaida kama utii chochote kile, mfano utii chochote kile, ni lotion tu, lotion ya kawaida tu ya kutumia hizi malighafi, hata hiyo parabena haina hata haja ya kutumia. Unaweza ukatumia tu hii nini, kuna citric hapo. Pia chini kuna malighafi nyingine tutaenda kutaja na yenyewe pia ni ya kutunza lotion. Kuna tumeishia kwenye parabena eh? Tupo kwenye DM solution na KR solution. Hizo ni solution, ni preservative pia. Hizo ni preservative sana sana zinatunza. Kwa hiyo sasa kama unatengeneza lotion yako ya kawaida utii kitu chochote, hizi hapa DM au KR solution unaweza ukatafuta mojawapo ukatumia. Sawa bwana.
Kwa hiyo sio mpaka zote ziwepo
Sio mpaka zote. Zinazotakiwa zote ni hizo hapo methyl na propyl, parabena, zote zinatakiwa zote mbili.
parabena.
Na hiyo DM na KR unaweza ukatafuta moja utakayoipata kwa urahisi tu. Maana zimezidiana bei pia. Hiyo KR ina bei kubwa kuliko hii DM. Kwa hiyo ni hivyo. Baadaye tutaenda kuviona kwa kimoja baada ya kingine. Kuna chini kuna glycerin. Glycerin wote wanaifahamu. Unaweza ukaenda wakakupimia kwenye malita au unaweza ukaenda hata dukani ukanunua vile vya dukani vidogo vidogo.
Kwa hiyo haina shida hata ya dukani inafaa.
Hata ya dukani hata nini, lakini ya dukani itakukosti, maana dukani kinauza shilingi 1000 kile kidude kimoja kidogo cha sijui cha gramu 200 sijui cha ngapi.
Kidogo hivi.
Wakati ukienda kule kwenye maduka ya ujasiriamali wanakupimia lita moja kwa shilingi 9,000 lita zima. Sawa bwana, inakuwa hivyo. Tupo kwenye white oil. Kazi kubwa ya glycerin ni kwenye cream, ndio hivyo, lazima kwenye mafuta yetu mafuta, ili kwa sababu haya malighafi yote ukiyachanganya yanaweza kashikana, kuna muda yanaweza kuwa yanakamatana kama mshumaa. Kwa hiyo ili yalainike lazima yawe na mafuta. Na pia unaweza ukapaka mafuta ukakuta kwenye ngozi yanaachacha kama weupe weupe fulani, kama mafuta ni mazito mazito.
Mazito.
Kwa hiyo hadi yalainike lazima atiliwe hivyo vitu, white oil au glycerin. Na unaweza ukatia zote mbili kwa pamoja au unaweza ukatumia moja tu, lakini mimi nakushauri kama zote mbili kwa sasa, kwa wale wenye miji ambayo ni ya baridi wanatakiwa watumie white oil, lakini wenye miji ya joto, sorry nisikuchanganye. Wale wenye miji ya joto wanatakiwa watumie white oil, na wale wenye miji ya baridi wanatakiwa watumie hii hapa Glycerin.
Glycerin.
Kwa sababu gani? Glycerin ina joto. Kwa unapopaka ile joto juu ya joto inakuwa ni balaa. Bora eti ikiwepo joto na baridi inakuwa vizuri. Ila sio lazima, unaweza ukatia tu vyote viwili. Perfume, tunajua perfume ikiwepo kwenye cream zinaleta kaharufu fulani na nukia fulani nini. Kwa ndo kazi ya perfume. Vitamin E ni kitu ambacho kinafanya sana kazi kwenye ngozi ya kulainisha ngozi, kutunza baadhi ya vitu, kuondoa baadhi ya vitu. Unaweza ukatia vitamini E na zipo nyingi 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 sana. Kuna rose water na zenyewe pia unaweza ukaongeza. Hivi vyote ni vya ziada sasa, lakini havina umuhimu sana, ila ni vitu vya ziada. Kwa hiyo kwa mfumo huu hapo unatengeneza sasa krimu ya nini? Ya kawaida, au unatengeneza bezi ya krimu.
Cream.
Sawa bwana, bezi ya krimu. Na ili utengeneze krimu ya aina yoyote ile, lazima iwe na bezi. Kwa hiyo kutengeneza krimu ya mchele lazima iwe na bezi, krimu sijui ya kung'arisha lazima iwe na bezi, ambapo hiyo malighafi hapo unatengeneza nini?
Ambao ndo hivyo.
Unatengeneza bezi ya krimu. Sawa? Twende sasa kwenye kung'arisha.